Kaka, tumeshafika mjini. Hapa tutafanyaje? Hatuna pa kufikia kaka.
Mdogo wangu, usiwaze sana. Mimi naamini Mungu yuko pamoja na sisi, na nadhani kila kitu kitaenda sawa, tusijali.
Haya, twende huku kwanza kaka. Kaka, ngoja nikatafute chochote kitu cha kukusaidia.
Unaenda kutafuta chochote kitu? Basi jitahidi mdogo wangu, uwahi kurudi, sawa? Alafu kuwa makini, si unajua hapa ni mjini, afu wewe ni mgeni. Haya. Mdogo wangu Kundi, uko wapi? Mpaka saa hii hujitokee mdogo wangu.
Kaka, kwa nini umepotea kaka? Mimi nitakuwa na nani kama mama ameondoka na wewe kaka? Jamani, uondoke. E Mungu, naomba nisaidie nikutane na kakaangu. Mimi nitaenda wapi?
Mzee wangu, kutokana na swali lako ambalo umeniuliza, bila shaka unafahamu kwamba hapo nyuma tulikuwa na msiba. Msiba wenyewe nakumbuka ulitokea hapa. Umeona? Baada ya kutokea msiba sasa, wale vijana wake, yani wale watoto wa marehemu, Kuna siku mimi nilikutana nao hapa, nikuja kuwajulia hali. Nilikutana nao wakiwa na mdogo wake yule mdogo kabisa wa kike. Mimi nikauliza, vipi kulikoni, mbona na mabegi? Mimi wakaniambia wanaenda mjini kutafuta maisha. Walisema wanaenda kutafuta ndugu zao. Sasa nikajiuliza kwa hali zenu hizi mlizo nazo na kwa udogo ambao wako nao wao. Sababu kakake yule ni kipofu kama unavyojua, yule mwingine ni kadogo. Sasa nikajiuliza wanawapatapateje ndugu zao? Kwa mimi nilishindwa kuwazuia kwa sababu ni wenyewe ni watu wazima wana maamuzi yao. Kwa mimi nilishindwa kuwazuia kabisa. Unaona? Kwa mimi sijui hapa tunafanyaje mzee wangu kuwasaidia wale watu.
Kuwasaidia kwao, unajua walipoenda,
Sema kweli mimi sifahamu walikoelekea tu. Waliniambiwa tunaenda mjini, sijui walienda wapi, sijui kabisa na walipofikia. Kwa hiyo sijui kabisa chochote. Kwa tunafanyaje sasa hapa?
sio cha kufanya, si ukawatafute huko mjini sasa.
Kuwatafuta tena mzee wangu niende mjini.
Sasa si wewe ndio ulikutana nao, kwa nini hukuwaulizia?
Sawa mzee wangu, mimi siwezi kubishana na wewe. Na isitoshe wale watu kwa sasa ni mayatima kama unavyojua, mzee wao alitangulia na hapa na hivi karibuni mama wao amempoteza, so haina jinsi, mimi nitapambana tu kwa ajili yao. Nitapambana kwa ajili yao. Hilo limeisha mzee wangu. Vipi mahindi yuko ni?
Sawa,
Vipi mahindi yanaendeleaje huko shambani?
mahindi huko yanaendelea, ila juu.
कौन मेरा मेरा क्या तू लागे, क्यों तू बांधे मन से मन के धागे, बस चले ना क्यों मेरा तेरे
Vipi uko peke yako alikuwa unatoka kutoka kwenye shughuli?
Dada yangu, ni stori ndefu sana. Nilikuwa na mdogo wangu ambaye anaitwa Kondi. Tumekuja naye huku, lakini bahati mbaya tumepotezana. Kwa hiyo hivyo nipo peke yangu katika mihangaiko ya kumtafuta mdogo wangu.
Pole sana kakaangu.
Asante sana, lakini nashukuru sana kwa msaada wako. Wewe ni mtu mwema sana. Shukrani sana dadangu, nashukuru kwa msaada wako.
Hapana kakangu, hilo ni jambo la kawaida.
Kwa kunaweza ukaliona la kawaida, lakini wewe ni mtu wa tofauti sana. Shukrani sana dadangu, nashukuru kwa msaada wako.
कौन मेरा मेरा क्या तू लागे, छोड़ करना तू कहीं भी दूर अब जाना, तुझको कसम है साथ रहना जो भी है तू झूठ या सच है या भरम।
Ni kweli mama, uliokuwa unaongea kuwa mjini kuna mambo mengi, sasa mama nayaona, ila na saa zako mama na ushauri wako sitovunja mamangu, nitapata kama ulivyoniambia, niwe mtu mwema. Ni kweli mjini kuna mambo mengi sana, napitia changamoto nyingi sana mamangu, ila nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akulaze mahala pema peponi mamangu. Nakukumbuka sana mamangu, ila mwanao mama, napitia changamoto nyingi sana, nakumbana na majanga mengi sana mama, na mdogo wangu tumepotezana mama.
Mama, nitakuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akulaze mahala pema peponi mamangu. Nakupenda sana mamangu, japokuwa umetangulia mbele za haki, ila dua njema nakuombea mamangu. Mwenyezi Mungu akulaze mahala pema peponi.
Kipofu nisona mwanga, njia panda na tanga tanga, kila siku kwangu majanga, lini nitapona? Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Nakosa raha, nakosa hata furaha, maana kila siku ni mabara, lini nitapata furaha? Yani nakosa tara, kila siku maganga, lini nitapata mwanga? Oh, kipofu, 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 oh, kipofu, kipofu, kipofu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, naomba unisaidie na siku ya pili sijala chochote, naomba unisaidie chochote kitu.
Saidie nini? Nisaidie chochote kitu. Una wazazi?
Sina, ameshafariki.
Ah, wewe. Unataka kusaidie kitu gani?
Nisaidie chochote tu chakula na njaa, na siku ya pili sijala, sijaweka chochote mdomoni.
Kwa kweli kwa hapo umechemsha, kwa maana mimi mwenyewe hapa nimeajiriwa, sio biashara yangu. Sawa? Unaelewa? Kwa mimi hapa sina msaada.
Kaka na dada, mko wapi? Kwa nini mnanifanya nipitie changamoto? Mnanifanya niteseke? Kwa nini lakini mnafanya hivyo? Ila tambueni kokote mliko, mama amekwisha fariki. Kwa nini lakini mnafanya hivyo? Na kwa nini mmeondoka? Mnajua mama ni mgonjwa. Kwa nini mnanifanya mimi nijihisi mpweke? Kwa nini mnafanya hivyo? Mmesababisha kifo cha mama, lakini bado hata mimi mnanifanya bado niteseke. Kwa nini? Ila kokote mliko tambueni mama amekwisha fariki, na ndugu yenu hapa anapitia changamoto sana.
Wa vipi?
Mbona unatembea kinyonge? Alafu napita kwenye chocho za wasela. Mbona unatangatanga alafu napita chocho za wasela nakuaje?
Salama tu kakaangu. Mambo yanaendaje lakini?
Mambo yanaendaje? Umeniingia kwenye anga zangu. Alafu unaniambia mambo yanaendaje?
Samahani kakaangu. Mimi nimetokea kijijini na nimekuja huku kwa ajili ya kuwatafuta ndugu zangu, lakini vile vile nimekuja na mdogo wangu. Nilikuwa naomba samahani, mdogo wangu nimepotezana naye, ila nimekuja kuwatafuta ndugu zangu. Nilikuwa naomba unisaidie uwapigie japo ndugu zangu niwasiliane nao.